Nyewe mnafikiri mimi nikiamua kutupa vikosi hapa vilinde maduka yote, kuna mtu atainama kufungua?
Hiyo kauli sio nzuri, hiyo kauli sio nzuri. Ukitupiga mkwala tutahama, tunahama ndiyo, lakini haiwezekani eti useme jamani, mimi naongea ukweli, mimi ni mzee mfumo samani. Yaani Mungu wangu naomba unisaidie. Mambo ya kusema ukitupiga mkwala tutahama, kila mmoja pua yake imetazama chini. Leo hii inawezekana utanipeleka gerezani nitafungwa, lakini kisa haki yangu ambayo ninaipambania usiku na mchana, au utanifanyia chochote ambacho kitakuwa kitu cha ajabu. Tunajua ndio kisa, si ndio hicho? Watu mnaogopa, mnajua mtamfanyia mtu kitu cha ajabu, ila tunaongea ukweli. Nchi yetu ushuru umekuwa mwingi, tunaomba tupunguzie ushuru jamani. Watu wanashindwa kusomesha familia zao. Tukipita kwenye maisha ya shida, watu wanashindwa kusomesha familia yao. Bili nyumbani bado haijaisha, umeme mtu bado hajalipia, maji sijui na nini, TRA wanataka walipie nyumba sijui na nini, mambo ni mengi. Tunaomba ushuru upungue. Hatujataka kuandamana kuleta vurugu, tunaongea na nyie kiustaarabu. Tumefunga maduka yetu, tunataka ushuru upungue. Sijui tunatuelewa mheshimiwa, ushuru upungue. Kama ulivyosema tubishane kwa hoja, tutabishana kwa hoja, ila ushuru upungue. Maduka yatafunguliwa, ila ushuru Kariakoo tunaomba upungue jamani. Tupunguzie ushuru. Yaani mtu anashida kulea familia yako, watoto wanashindwa kusoma kisa ushuru na kazi ya kulipia ushuru. Hujakaa vizuri mlinzi kaingia, hujakaa vizuri mbeba taka kapita, hujakaa vizuri TRA hajaingia, hujakaa sijui na nini hivi na hivi, hujakaa vizuri. Jamani, watoto nyumbani, mtatuua watoto njaa nyumbani, mtaua watoto njaa nyumbani. Tunaomba mpunguze ushuru, tunaomba mpunguze ushuru jamani, tunawaomba serikali yetu ya awamu ya sita, tunaomba upunguze ushuru. Masamia, tunaomba ushuru upungue jamani.